Ni katika hali ya kusaka riziki. Riziki haiji tu ila kwa kutafuta. Je, una yako?
Ndio tunasema sasa kama watu wa jamii ya Turkana, sasa hivi tunafaa tuchague leaders ambao wanafanya kazi. Tusiangalie sababu ya tribe ama tuangalie sababu ya chama fulani. Hii manze kama youths imetulet down. Sisi kama youths wengi tumekosa kazi. Ukiangalia pale, ukifika pale kwa kaunti unasikia mambo na corruption. So youths wachague mtu mwenye anachapa kazi vizuri. Wasiangalie mambo tuna chama fulani ama mtu fulani anatoka pale fulani. Wanaangalia kitu ambaye anafanya. Hiyo ndio ninge advise my youths huko nje manze.
Na pengine kama tuangalie kwa mfano kama uongozi wa akina mama, sababu raundi hii tumeona akina mama wengi wameweza kusimama. Kwa hivyo tukiwapa akina mama uongozi, huenda uongozi wao utakuwa tofauti na hawa akina baba, ama pengine utakuwa tu ule ule bado.
Mimi naona kama wataleta uongozi mzuri, sababu wamama wanajua maslahi ya vijana. Naona kama wataongeza kazi, ajira kwa vijana ambao watapata nafasi mingi za ajira hapo. Kama wanaume ukiangalia jinsi wanavyofanya, wanaume wengi ukiangalia kama hii community hawakai hapa, wengi wanakaa side za Nairobi. Wamama wako na watoto ambao wanakaa hapa. Kwa hivyo ukileta wamama kwa uongozi watakaa vizuri.
Shukrani tena zaidi. Kwa hivyo wewe kura yako unasema kama ni akina mama, hata leo hii gavana mama aweze kusimama, wewe unaweza kumpa.
Akisimama mimi nampatia yangu ni hapo pap.
Shukrani tena zaidi. Kwa hivyo ndugu yangu, upande wa pili unasema vipi lakini?
Na mama.
Kwa hivyo akina Ishu, kumaanisha kwamba uongozi wa kina baba umekuwa mbaya na kwa hivyo basi imewafika nyinyi.
Ndio. Hiyo uongozi ya kina baba imetusinya.
Uongozi wa akina mama unazidi kupigia mfano na kuona kwamba wao ndio watakaookoa vijana waliokosa ajira katika jamii. Lakini wanaimani jinsi mambo yatabadilika tu mwaka wa 2022 kwa viongozi.
Kazi amefanya. Sasa sisi kama jamii tunaumia hapa. Kama jamii ya wafugaji, tukiangalia vijana wetu wengi hawana ajira. Hiyo ndio ningependa sana kuongelea sana sana. Ningependa uongozi wa mama ichukuliwe kwanza kwa makini, kwa maana wamama wanajua umuhimu wa kukaa kwa jamii. Hao ndio ambao wako na watoto wanajua kukaa sehemu hii. Ningependa vijana na hata wakazi wote wasupport wa mama sana, waingie kwa viti vingi za Turkana County. Hiyo ndio ingekuwa nini yangu, yani kuwaeleza watu wa Turkana.
Mimi niliyokuandalia kipindi hiki ni Silas Rubani. Hadi panapo na majaliwa tupatane wikendi ijayo. Jamii Radio, kioo cha jamii Turkana.